Rais Uhuru Kenyatta, our former head of state, nataka uende kwa channel yangu na ukumbuke maneno niliyokuambia. Nimekuambia maujumbe mingi sana. Mwishowe nikakuja nikakwambia I congratulate you, maana kwanza nilikuambia baadhi ya mambo yatafanyika kwako ni haya. Even though you were the president, you forgot that there is another king of kings ahead of you. I tried to warn you, you never listened to me. And my channel, my messages were followed from your camp every day. Same thing to Kenya Kwanza. Same thing. Kenyans were following keenly to see what will happen with these words of a man from under a tree carrying the oracles of God, speaking of something. Because our dear president, if you do not receive the truth, all truth in you does not grow or develop, or even the truth is lost, then vision will be completely cut off. There is going to be lack of power to impact the next generation. Baadhi ya dhambi ulizozifanya, na nikakwambia dhambi yako ile kubwa ulifanya ni hii, nakukumbusha, na uende katika channel yangu, kaa chini, maana saa hii umetulia, hauna mambo ya Ukraine saa hii, hakuna mtu anakuitisha chakula, hakuna mtu anakuambia nini, because right now you are to give His Excellency Dr. William Samoei Ruto his time afanye kazi. Na mimi sikubembelezi ufanye, hiyo ni mashauri tu nakupatia. I'm coming. Enda usikize hiyo channel vizuri saa hii ukiwa umetulia. You have all the time now. You can listen. Go back. You will find a message entitled The Godly Plan Which Uhuru Kenyatta Rejected Has Become the Chief Cornerstone. Doctor, I mean, our former head of state. Maneno aliyoyaongea katika matanga kwenda kumfariji mke wa our late CS of Education ambaye tunampongeza kwa kazi aliyefanya Magoha, haikuwa matamshi mazuri. Alafu ni haraka sana. Ni vizuri kwanza hata wewe ungejipatia break, uende tu utulie na upumzike, maana ukikuja kwa hiyo njia, mimi I'm just but reminding you, pole pole tu. Ndio sababu leo nimefunga tai vizuri, maana naongea na the former head of state. Heshima nilisema ipewe yule anastahili kupewa. Kwa hiyo saa zile afungangi tai, hapana. Heshima ipewe yule anastahili kupewa. Unaona hata nimelete, unaona hata hii mbana Uhuru Kenyatta. Nataka uangalie hii picha ni yako tu. Hapa last year before mwezi wa 8 ilikuwa imeandikwa His Excellency President Uhuru Kenyatta, Commander in Chief of the Armed Forces of the Republic of Kenya. Hii mbana ndio nilibeba kutoka Makueni mpaka Nairobi. Hapa juu huu mstari ni Psalms. Nataka uonyeshe watu, uonyeshe Rais Uhuru Kenyatta aliyetoka. Ni Psalms 46:10 ambapo Biblia inasema hivi, Uhuru Kenyatta, I carried this banner kila mahali kwa barabara. Be still and know that I am the Lord. I will be exalted among the nations. I will be exalted in the earth. Rais Uhuru Kenyatta, naye bibi yangu, msichana wangu na msichana wa dadangu alikuwa amejifunga hizi bendera. Unasiona hapa. Na tumevaa kofia za uzalendo. Na mimi nikaja na heshima kwako. Ukakataa kufungua milango yako. Lakini nikawa mkweli kukuambia ujumbe wote kabla ya election. Nikakwambia Maana ulikuwa tetesi zinafika mahali hata serikali utaachia majeshi. Nikakwambia Job 42 verses 2. No plan of God can be thwarted by a man. Our former head of state, maneno aliyoongea kwa Magoha ni maneno yameweza kuinua maneno si mazuri katika taifa, na hiyo inaniambia even though uliona kweli umeshindwa, ile sumu ya nyoka ambayo imeambukizwa wale watu wote mko katika huo ufalme inafanya kazi ndani yenu. And I'm here to tell even our sitting president, Dr. William Samoei Ruto, don't give yes for an answer or no for an answer. Be vigilant. Stamp authority in every area necessary, needed on behalf of Kenyans. Remember the solemn oath you took, that you will protect the Constitution. Now, Mr. President, our head of state, former President Uhuru Muigai Kenyatta, you are not now the chief in command of the armed forces. You were, but today is your predecessor, who is Dr. William Samoei Ruto. In other words, I will try to explain it like this to you. Dr. William Samoei Ruto, now Mr. Uhuru Kenyatta, he is the new sheriff in the city, in the town, in this nation of Kenya, as the head of state. Now he's the chief in command of the armed forces. Yes, I know, Mr. President. Hii vitu nakwambia for free. Ili labda uende tu uconcentrate na mambo yako. Lakini enda kwa channel yangu. Last year, not now. You will see all this. What I'm doing, I'm not doing it today. Wale watu mko cheap kuongea. Hata mkiongea, hii sauti haiwezi nyamazika, kunyamazishwa, na Mungu haiwezi kunyamazishwa. Rais Uhuru Kenyatta, I told you this. Ukisimama mbele ya mapenzi ya Mungu kumzuia Ruto, usimpatie uongozi, because that time I told you Ruto will pass na kura ambayo itakuwa a clean deal. Nikakwambia before election kabisa, mwezi wa 6 na wa 7, kwamba Ruto atatangazwa na IEBC ni yeye ameshinda, atakuja mpaka hata mkienda mahakamani. Nilisema maana mtaenda mahakamani kawaida ya huyu captain wako aliyokuwa umemchukua, ambaye nangojea kutubu kwake na apige simu, si ati atubue na huko nisijue na mwanza kuniambia ati unajua, niliona mwingine anasema unajua Paulo alikuwa anamdharau Mungu. There is time and time for everything. Hiyo ya kwenda uhubiri, ufungue channel yako na waambie watu wakufuate. So listen to me clearly. Rais Uhuru Kenyatta, I told you, mimi ukaa mikutano na Mungu na nikikaa chini na daddy huwa ananiruhusu kunionyesha portal za wale watu wamenituma kwao, na ninataka kuamini you are a very important person. You were a very important person, kama vile Herode. Yesu alipozaliwa, Uhuru Kenyatta, Yesu ripoti ilipoletwa na mamajusi kwamba kuna mfalme tumekuja kumwabudu. Hiyo ni ripoti ya mamajusi, tumekuja kumwabudu, tumeona nyota yake kutoka mashariki. Na huyu mfalme Herode aliposikia hiyo, Biblia inasema alifadhaika sana na watu wake. Na Herode akaita watu wote wenye hekima wakati wa Yerusalemu, na makuhani na Masadukayo na Mafarisayo, mpaka watu wa dini. Kwa hivyo hata kama kuna watu wa dini wanakuambia otherwise, maana ninawaona wale wanaunga mkono mtu ambaye kama Raila, hata kwa macho ya kuonekana, kwa kusikiza na masikio ya wanadamu, wacha ile ya Mungu tunasikia nayo, is not fit to lead this nation and I will not lead it, and his time is over. He repents. If he repents today, he just repents to have some extra time hivi hivi tu, akienda tu kule wengine wanaendanga. Maisha ya hapa duniani ikiisha. Kwa hivyo sisemi hii saa hii, ninakukumbusha, and I am redirecting you. These are directions from Apostle Nicholas to you, our former head of state, na watu wako wa media waende pale. Utakuta nilikuinstruct na nikakwambia ukweli na mambo lazima yatendeke, na nikakwambia lazima Mungu vile amepanga itimie, na nikakwambia Dr. William Samoei Ruto ndiye atakuwa rais wa tano wa Kenya. Na nilipoangalia kwa portal yako, Mungu akaniambia nikwambie, ukisimama katika mapenzi yake, ukisimama, I told you, I'm not telling you, today I'm just reminding you. I told you before election that there's a time if you stand before what God is doing this nation, hii bendera ya Kenya itapeperushwa nusu mlingoti. I'm not a parable teller. I'm a truth teller. You are a great man because you are a former head of state, Uhuru Kenyatta. Bendera ya Kenya kuteremka mlingoti nusu inakuanga ni rais amekufa ama ameondoka. Inaweza kuwa wakati wako umefika, inaweza pia kuharakishwa na yeye kuwa kichwa ngumu, na hasa kwa kile kitu tunaongea, ni dhahiri kwamba unaweza kuishi miaka yako yote ile Mungu amekupatia hapa duniani, even being a retired president, only if you surrender and let God have his way. Wakati unaanza kuinuka tena, na ninashangaa kwani haya imeisha saa ngapi? I told you as a good citizen, as a good man of God, Rais Uhuru Kenyatta, I'm waiting for a day before you return and go to be with your maker. You call me and say you apologize. I came to you with good tidings. I came to you with a lot of respect. I addressed you and I told you a naked truth, which is today. And also I told you I have some personal information concerning your family. Nilikwambia kuna kitu ya ndani sana. Go to my channel. Hiyo niliongea more than 10 times. Nikakwambia, niliuliza kama swali. Nikauliza hivi, ni nini kilifanyika katika uchumba wa kwanza wa huyu msichana wako anaitwa Ngina? Ni nini kilifanyika kwa uchumba wake wa kwanza? Maana unajua our former head of state. Sisemi leo, nilikwambia I'm reminding you. Hata Mungu tukumbushanga, anatuambia kumbukeni pale mliangukia. Na mimi rais, our former head of state, niko hapa pole pole tu nikwambie hivi, usiharakishe siku zako kwa kutatizana na kile Mungu anafanya. Nawe Dr. William Samoei Ruto, Uhuru Kenyatta as a former head of state, mwacha aende ishi maisha yake, lakini naye akisimama aanze pia kutatisa what God is doing. Do what you are supposed to do as a sitting president. Kuna hii kiburi, hizi manyumba kubwa kubwa, dynasties, sana sana nyumba ya Kenyatta, maana ni wewe naongea na wewe saa hii, siongei na zile zingine, ni wewe naongea na wewe. Unakuta it's like you are untouchable. Why? How? Go and ask. I think Mr. Uhuru Kenyatta, you should learn from the past. Mtu kama Rais Daniel Toroitich arap Moi, sema huyu mzee alitawala kwa nguvu mingi sana. I mean, alitawala utawala wake 24 years, alikawa kiti muda mrefu, na jamii yake ikawa imekita mizizi na vitu kama zile, lakini Wakati ulipofika wa Mungu kutaka kuonyesha yeye ni Mungu, alisababisha pia our late and very good president ninayempenda sana katika marais, baadhi ya marais ambao wametawala katika hili taifa na wapenda kabisa, mmoja wake ni Rais Daniel Toroitich arap Moi. Utampenda aje na huyu mtu wakati wa KANU aliharibu nchi na nini na nini? I'm judging from the perspective of the word of God and from God, from a godly perspective. Moi feared God. Moi loved God. Moi respected the church. Moi never mocked God. During the days, his last days, a old retired president alisimama na akasema, niliyemkosea anisamehe na aliyenikosea nimemsamehe. Sala ya Bwana, utusamehe makosa yetu kama vile tunasamehe wengine. Kwa hivyo ninasema hivi, Rais Uhuru Kenyatta uliyeondoka, ukitaka kuwa kwema na wewe na hii bendera, usiharakishe iletwe nusu, nusu mlingoti vile nilikuambia. I'm just reminding you what God told me. Maana God told me, if you dare hinder, try to hinder is what is doing, simply because the Kenyatta family is a big family, you have all the money, you have this and this, God will prove to you that you are just but a passing wind, a passing shadow. Mimi nilikwambia na kuombeanga. Mlipokuwa mnapelekwa Hague, I told you I went for 40 days, I fasted, I prayed. Because the same Raila alikuwa anataka mwende mkufie huko. Makosa moja tu ulifanya na nilikwambia, sikwambii sana haya mambo ya leo yote ni kukukumbusha ili usisahau. Maana tumeona 1 Corinthians chapter 10 from verse 1, Mungu akiambia wana wa Israeli kwamba hataki wawe ignorant, maana mababu zetu walifanya hii, lakini wengi wao Mungu hakupendezwa na wao. Uhuru Kenyatta, usitake Mungu afike mahali akasirike na wewe. I told you before election, if you don't come back to your senses and withdraw your stand, na kuapa na kusema hautapatia Dr. William Samoei Ruto na nini, maana kupita atapita. I told you that. I told you because you have failed to listen to the voice of God. Utaondoka kwa kiti kwa aibu mingi. Ilifanyika? Yes, ilifanyika. Mpaka wakati matangazo ilitangazwa, ulikaa kama umestuka, umepigwa na butwaa. Na hebu niseme Kenyans, maana kuna roho ya ignorance mingi. I am aware